Moja kati ya changamoto kubwa ambayo inakumba wafanyabiashara wengi ambao wanaanzisha biashara kwa sasa hivi ni kushindwa kuweza kuelewa wateja wao haswa katika biashara ambazo wanazianzisha ni wakina nani. Lakini vile vile kwa upande mwingine kuna wajasiriamali wengi sana ambao wanathubutu kuweza kuanzisha biashara ambazo mwisho wa siku wanashindwa kuweza kuelewa walengo wa bidhaa au huduma walizokuwa nazo ni wakina nani. Na kuna bwana mmoja alishawahi kusema kwamba moja kati ya kazi ngumu ambazo mfanyabiashara au wafanyabiashara wengi sana huwa wanaikimbia ni kazi ya kuweza kutambua wateja wao. Ndio maana leo hii ukikutana na mfanyabiashara ukamuuliza kwamba wewe mteja wako ni nani, hataweza kujibu mteja wake ni nani. Of course atakwambia ni yule mwenye fedha au yule ambaye anaweza kuweza kununua bidhaa. Of course ni sawa, lakini yule ambaye anaweza kununua bidhaa yako ni nani ambaye unaweza kusema ni mteja wako? Ndio maana nasema kwamba hakuna kitu muhimu katika biashara ambayo unaifanya kama kuweza kujua mteja wako ni nani. Tunasema kwamba uweze kuwa na ile ideal definition of your customer. Yaani kwamba uweze kuwa na ile picha hata mtu akikuuliza kwamba mteja wako ni nani, uweze kumjibu bila kuweza kuwa na wasiwasi wowote ule. Sasa ni kitu ambacho naweza sema karibia 90% ya wafanyabiashara wengi sana hasa sisi wa Tanzania huwa hatujui kabisa wateja wetu ni wakina nani. Kwa hiyo tunafanya biashara kwa kubahatisha kwamba wamekuja, hawajaja, mambo yanaenda, maisha yanaendelea. Na leo nikwambie kitu kimoja ambacho utakuwa haujui na ni vizuri niweze kukuambia. Ukiangalia idadi kubwa sana wafanyabiashara ni kwa sababu gani wanafeli kwenye matangazo ya biashara zao? Asilimia kubwa wanafeli kwenye matangazo ya biashara zao kwa sababu matangazo ya biashara zao hayajalenga wateja ambao wanahitaji bidhaa zao. Labda niweze kurahisisha namna ninavyoelezea kitu hiki. Wafanyabiashara wengi wanafeli katika matangazo ya biashara zao kwa sababu unakuta yale matangazo ambayo yanaandaa au yanayaandaa hayagusi pain point ya wateja wao. Hata kama mtu anaweza kuwa na bidhaa ambayo kweli ina msaada kwa watu wengi sana, lakini unakuta kwamba matangazo yake hayajagusa ile pain point ya watu kuweza ku make decision ya kuweza kubuy kile ambacho anakiuza. Ndio tunakuja kwamba tunakutana na kundi kubwa la wafanyabiashara ambao wanapoteza fedha nyingi sana kuweza kumarket vitu ambavyo unakuta asilimia kubwa watu hawavinunui au hawavihitaji. Wengi sana tupo katika kundi hilo. Tunaingia cost kubwa sana kuweza kupromote vitu ambavyo watu wengi hawavihitaji. Na hili linakuja kwa sababu wengi tunapoanza kuwa na mawazo ya kufanya biashara, tunachokiwaza ni kufungua ofisi, tunachokiwaza ni kuwa na bidhaa, tunachokiwaza ni kuweza kuuza. Asilimia kubwa wafanya biashara hatuna uvumilivu wa kuweza kumarket, pre-marketing ya kitu ambacho tunataka kuintroduce katika soko, au unaweza tunasema kwamba kuweza kupitia katika market process kabla kuweza kuifanya biashara yetu. Kwa sababu lengo la kufanya marketing, unajua marketing unatakiwa uweze kuifanya kabla ya selling. Lakini most of us tunapokuwa na fedha tunawahi kwenda kufanya selling, tunakimbia market kwa sababu tunaogopa mchakato mzima ambao unapatikana katika utafutaji wa masoko. Utafutaji wa masoko haupo tu kwa ajili ya kuweza kuuza. Yaani kuna tofauti kati ya marketing and selling, na nishaeleza kipindi cha nyuma. Marketing is all about communicating the value that you are going to provide in your market. Yaani ile ni kuweza kutambulisha au ni kuweza kuambia watu juu ya uthamani ambao unaenda kupatikana katika biashara yako. Ndio maana kuna bwana mmoja anasema kwamba marketing is inviting someone to dinner, lakini branding ni ile acceptance ya mtu kuweza kuja kwenye dinner ambayo umeweza kumwalika. Marketing ni kwamba unamvuta mtu kwamba I have this au nitakuwa na kitu hiki, kwa karibu uje uweze kukinunua. Ndio maana nasema kwamba marketing sana sana ina involve kwenye kucapture prospects. Unaona, kucapture prospects au kuweza ku create attention. Unaona, uweze ku create attention, uweze ku create interest, desire, and then mwisho wa siku ili mtu aweze ku make decision na kuweza kuja kubuy kitu chako ambacho unasema wewe utakuwa una sell. Sasa mchakato huu watu wengi hatuupitii. Kwa sababu tunaona kama unatuchelewesha, lakini kumbe kukimbia kwenye kuuza ndio kitu ambacho kitatuchelewesha sisi kwenye kuuza kile ambacho tunacho katika biashara zetu. Kwa sababu without doing marketing hauwezi ukajua kitu ambacho watu wanakihitaji. Unaona nasema market research.
Market research, nenda kwanza kajua uhitaji wa watu, ndipo uende kutengeneza kile ambacho watu wanakihitaji. Watu wengi ambao tunahangaika kwenye kuuza bidhaa zetu kwa sababu unakuta vile ambavyo tumevitengeneza watu hawavihitaji. Ni maana utakuta kwamba mbona mimi sifanyi mauzo mazuri? Haufanyi mauzo mazuri kwa sababu unajikuta kwamba kile ambacho umekitengeneza sio kitu ambacho watu wanakihitaji, au sio kile ambacho walengo wako wanakihitaji. Sasa unatengeneza bidhaa ndio unaanza kutafuta soko. Badala ya kutafuta soko ndipo utengeneze bidhaa, lazima utafeli. Nimeelezea kwa undani zaidi kusudi kitu kiweze kukaa akilini na uweze kukielewa vizuri sana. Labda anasema mbona umeenda sana, umeongea sana kabla ya kufika kwenye mada yenyewe. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana, ndio maana nimechukua muda kuweza kukielezea pia. Lakini tuje katika mada yetu ya siku leo ambayo inasema kwa nini kuna umuhimu wa kutafuta mpenyo wako katika soko. Na tunapozungumzia kuhusu mpenyo ni kwamba kuna umuhimu gani wa kuweza kuwa specific, kuweza kusaidia watu fulani katika soko ambalo umeweza kulichagua. Kwenye soko tuna involve kwenye selling, mambo ya selling and buying. Unaona selling ni tukimaanisha kwamba kwa huyu ambaye tunasema kwamba ni supplier au ni business person au business owner, tunamsema kwamba huyu ana sell. Lakini kwenye kubuy tunamuongea kuhusu client, tunamuongea, tunaweza kusema ni customer vile vile katika biashara yako. Tunapozungumzia kwenye soko, soko activity kubwa inayofanyika ni buying and selling of products. Sasa kikawaida katika soko hauwezi kuuza kwa kila mmoja. It doesn't matter kama katika kwenye mambo ya kuuza bidhaa za cosmetics, it doesn't matter upo katika network marketing, it doesn't matter kama una supermarket, it doesn't matter kama uko katika biashara mambo ya baking. Hauwezi ukamuuzia kila mmoja keki, hauwezi ukamuuzia kila mmoja cosmetics ambazo unazo, hauwezi ukamuuzia kila mmoja zile bidhaa ambazo zinapatikana kwenye supermarket. Ndio maana nasema kwamba utafute mpenyo kwamba okay, naingia katika soko ambalo tayari mpenyo ni kwamba unapunguza, tunasema unapunguza competition katika soko ambalo umeweza kulichagua. Kipindi cha nyuma nilifundisha kuhusiana na maeneo matatu ambayo tunasema kwamba kuna market ambayo ni soko kubwa, tunasema ni total market, soko lenyewe ambalo umeweza kulilenga. Na nilifanya nikasema kwamba kitabu kinaitwa Expert Secret. Mwenyewe alisema kwamba kuna masoko makuu matatu katika dunia hii ambayo pia yana faida nzuri sana. Kuna soko ambalo lina mambo ya health, kuna soko ambalo lina mambo ya wealth, na kuna soko ambalo lina mambo ya relationship. Sasa just try to imagine katika shughuli ambayo nifanya, most of us tunafanya biashara tuko katika soko la wealth. Tukija kwenye sub market, kwenye of course kwenye market tuko katika soko la wealth ambapo tuko wengi sana ambao ni wafanya biashara. Lakini kwenye sub market ni sehemu ambayo tunaanza kujitofautisha kuweza kujiondoa kwenye ule wingi katika soko ambalo tayari tupo. Kwa kwenye sub market tunasema kwamba instead kuweza kuitwa ni mfanya biashara, tunakuja kwamba ni mfanya biashara wa kitu gani? Ndio unakuta labda mimi nifanya biashara katika mambo ya baking. Tayari ameshajitoa katika kundi la wengi la kujiita wafanya biashara. Amekuja kwenye mfanya biashara wa baking, that is sub market. Kwa sababu kuna biashara nyingi sana, lakini amesema mimi sasa katika sub market yangu nitachagua biashara ya mambo ya baking. Unaona? Labda nataka mambo ya cosmetics, sawa, niko katika cosmetics, lakini siwezi nikafanya biashara zote, yani siwezi industry tunasema ya cosmetics katika mambo ya health pia inaweza ikapenya, mambo ya health pia, kwa sababu mambo ya ngozi pia. Sasa unaweza kusema sasa mambo cosmetics lipo, wapo wafanya biashara wengi sana ambao wanafanya biashara, lakini mimi mpenyo wangu nataka ni base cosmetics labda kwa wanawake. Hiyo tunasema hiyo tayari ni sub market yako. Umejitoa kwenye wingi, sasa unaanza kupunguza competition katika soko lako, na ukasema sasa mimi instead niweze kusema kwamba labda mimi nauza cosmetics, unasema nauza cosmetics za wanawake. Sasa kwenye kusema na unauza cosmetics za wanawake, bado kwenye sub market uko kwenye competition kubwa sana. Lengo letu ni kuweza kutafuta sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kuweza kuonekana, rahisi kuweza kukuza brand, rahisi vile vile kuweza kupenya, au tunasema ile brand voice iweze kupenya kwa uharaka zaidi katika soko ambalo tunaweza kulichagua. Kwa kama una base katika kuuza tunasema cosmetics za wanawake, sasa kwenye niche ambayo tunasema ni mpenyo wako, unaweza kusema la mimi nataka niweze kubase kuuza cosmetics za wanawake zinazohusiana na tatizo fulani tu. Matatizo mengi sana ambayo inawezekana cosmetics yanatatua, lakini unaweza kusema sasa mimi nataka ni base katika eneo fulani la matatizo ya ngozi ya wanawake. Huo ni mpenyo wako. Na kuongeza labda kwa watu wa umri fulani mpaka umri fulani, labda wenye kazi fulani na kazi fulani. Nimefundisha katika mambo ya market segmentation, pitia lile somo vizuri zaidi. Sasa hapo umetafuta mpenyo wako na umereduce competition ambayo tayari ilishakuwepo katika total market ya mara kwanza uliweza kuiselect.
Kwa sababu kuna total market, unapofanya total, kuna total market ni ile soko ambalo umeamua kuweza kuingia. Ni health, relationship au ni wealth. Yaani ni mambo ya mahusiano, ni mambo ya afya, mambo ya fedha. Kwa wafanyabiashara ni mambo ya fedha tayari. Kwa kuna total market ambayo tayari sababu anaingia katika mambo ya afya. That is a total market. Lakini unapokuja kusema kwamba na base kwa wanawake, umeanza kufanya market segmentation ambayo nishafundisha. Sasa hii market segmentation sasa inafanyika kwenye ile sub market pale. Kuweza kusema sasa mimi tabase kwenye kundi gani? Lakini ile kundi bado utakuwa katika competition kubwa kwamba wanawake jitosheleze. Lazima utafute target audience ambaye tunakuja kwenye niche. Sasa na base kwa wanawake wenye matatizo haya, wenye umri hawa, wenye kipato hiki, wanaishi maeneo fulani. Tunakuja kwenye kule kule, tutarudi, bado tutarudi, tunaendelea kuwa kwenye market segmentation pia. Kwa sababu market segmentation inatusaidia kwenye sub market na kwenye niche pia. Inatoa mchango mkubwa sana. Sio kama unanielewa somo hili nalielezea kwa undani ili iweze kusaidia zaidi kuelewa nini ninachokiongea. Sasa hebu twende maswali gani ambayo napaswa kuweza kujiuliza, kwa sababu nimeshaelezea ni deep zaidi hapo katika mwanzoni hapo. Swali la kwanza kabisa unapotafuta mpenyo katika soko, jiulize. Je, unaweza kwa urahisi kuwasiliana na kundi ambalo umelichagua sokoni? Kundi ambalo unaliselect na likaa kama ni mpenyo wako, unaweza kuwasiliana na ile kundi kwa urahisi kwa kundi ambalo unaweza kulichagua? Can you communicate with them? Namba mbili, kundi ambalo umelichagua linaweza kununua utakachowauzia? Can they afford your products? Watakuwa tayari kuweza kulipa kile ambacho tutakisema ni bei ya bidhaa yako? Can they afford it? Tumeshazungumzia kwenye market segmentation mambo ya demographic segmentation. Angalia income ya wateja wako. Nimefundisha mambo ya pricing strategies. Nikafundisha namna ya kuweza kuestablish price ya bidhaa kwa kuzingatia pia vile vile wateja wako, income ya wateja wako. Kwa sababu hauwezi ukaproduce kitu ambacho I cannot afford it, au kitu ambacho kiko beyond my income status. Kwa lazima uweze consider vile vile income yangu. Huwezi ukaletea bidhaa milioni 1 wakati mimi kipato changu chenyewe nikipiga kwa mwaka ni milioni 1,500,000. Hiyo tuweze kwenda sawa. Kwa lazima uweze kujiuliza swali hilo. Namba 3, kuna tafiti yote ambayo inadhihirisha manunuzi ya bidhaa ambayo unataka kuzileta sokoni. Tunasema kwamba unapotaka kuweza kuleta bidhaa mpya sokoni, leta bidhaa ambayo ni mbadala la bidhaa ambazo tayari zinajulikana au watu wengine vile vile wanazitumia. Ili isije kwanza kuwa isije ikakukosi sana kwenye kwanza kutangaza kitu ambacho ni kipya kabisa. At least tengeneza bidhaa kwa kuangalia bidhaa zingine ambazo ni mbadala sokoni. Sasa ile ambayo unataka kuileta sokoni kwa mpenyo ambao unaweza kuchagua. Je, ile bidhaa watu katika ile kundi au ile katika ile target yako wanaweza unaona kwamba mbadala wake au unasema kwamba mbadala bidhaa yako ile wanainunua? Kama wanainunua, ina maana kuna viashiria vizuri. Ukileta bidhaa ambayo bidhaa yako ambayo ni mbadala na bidhaa nyingine ambayo watu hawainunui, ina maana ni sign kwamba hata kama ukileta bidhaa yako ni lazima labda uweze kuconsider sababu ya wao kutokununua kile kitu endapo kweli wanakihitaji. Hapo inabidi uweze kuangalia kwa makini sana. Namba 4, kuna ushindani gani katika kundi ambalo umeweza kulichagua? Kwenye ile your target audience ambayo umeweza kuselect au katika soko ambalo unaweza kulichagua. Kuna ushindani gani katika ile soko? Na lazima uweze kujua ma competitors. Kwa sababu most of the time tunasema market research, ma competitors and then your customers ni watu ambao lazima uweze kuwafanyia uchunguzi. Your customer behaviors lazima uweze kuzichunguza. Level of competition katika soko lako vile vile uweze kuliangalia. Sasa kuna ushindani gani katika ile soko ambalo umeweza kulichagua? Tafundisha kule makundi manne ya wafanyabiashara katika soko lolote lile. Namba 5, unaelewa vizuri au una uzoefu mwingine katika kundi ambalo umeweza kulichagua? Lile kundi ambalo umeweza kuselect, unaweza kulilenga, una uzoefu nalo. Una uzoefu wa matatizo yao. Una uzoefu wa kuweza kucommunicate nao. Una uzoefu wa kuweza, yani kuna vitu vingi sana vya kuweza kuviconsider katika lile kundi. Ni lazima uweze kufanyaje? Ni lazima uweze kuangalia hili jambo tena kwa ukaribu mkubwa sana. Usije ukapuuzie. Kama ulielewa lile kundi vizuri, endelea kufanya research kuweza kulielewa. Ndio maana nilikwambia mara ya kwanza nikasema kwamba moja kati ya kazi ngumu ambayo wafanyabiashara wengi huwa wanaikimbia ni kujua wateja wao. Ndio maana utakuta nakwambia biashara yangu ni kwa ajili ya kila mmoja mwenye hela. Biashara yangu ni ya mtu yoyote ule.
au bidhaa yangu ni kwa ajili ya mtu yoyote yule. Huo ni uongo, kwa sababu tunakimbia kuweza kuelewa wateja wetu. Unapoweza kuelewa wateja wako unaepusha vitu vingi sana, na usipotaka kuweza kuelewa wateja wako, ina maana utapoteza vitu vingi sana, na moja wapo kitu ambacho utakipoteza ni rasilimali fedha. Kwa hiyo zingatia sana katika hilo. Lakini nilisema nitakueleza kuhusu kwenye soko kuna makundi mangapi ya wafanyabiashara. Kitu ambacho najua ni cha msingi sana kuweza kukielewa, ili usije ukaingia kichwa kichwa kwenye soko lolote lile ukashangaa umepigwa tu au competition ikakuzidi uwezo, and then mwisho wa siku biashara yako ikafa, kwa sababu kuna watu ambao watakuwa wanakuja katika biashara yako. Kwenye soko kuna watu ambao tunaita ni ma leaders, kuna ma challengers, kuna ma niche, alafu kuna ma followers. Tunapozungumzia kuhusu ma leaders, ni wale ambao wana lead katika ile industry ambayo pia umeweza kuingia. Labda tukija katika upande wa biashara, tukiangalia katika labda mfano katika soft drinks hizi, kuna kampuni ya Coca-Cola, kuna kampuni ya Pepsi, kuna kampuni ya Pepsi na nyingine ambazo ni nyingi sana. Lakini ukiangalia yupi ana market share za kutosha katika industry ya soft drinks, mfano of course market katika hizi soft drinks leader ni Coca-Cola. Ndio mtu ambaye ana lead. Unaona, ndio mtu ambaye ana lead. Kwa hiyo unapokuja kuingia kwenye industry ambayo Coca-Cola vile vile yupo, ni lazima uweze, hauwezi ukaingia kwa, yani huwezi ukaingia kucompete naye kwa sababu of course atakutoa. Labda uweze kuwa na budget kubwa, na ni ngumu sana kuweza kuwa na budget kubwa zaidi ya Coca-Cola kwa sababu wao wameshakaa kwenye industry kwa muda mrefu na wanaelewa soko chini juu. Sasa wewe mgeni unapoingia hauwezi ukaingia kuweza kucompete na huyu leader. Ni lazima kupitia yeye uweze kuangalia ni mpenyo gani ambao utautumia wewe at least uweze kuonekana katika ile industry ambayo naye yupo, lakini sio kucompete naye. Sasa kuna wengine ambao wanaingia kwenye soko ambao tayari kuna mtu ambaye ni leader na ana nguvu kubwa katika ile soko, ana compete naye. Kinachotokeza ni nini? Atakayeumia sio yule ambaye ni tayari ni leader. Atakayeumia ni wewe ambaye unaingia uweze kucompete naye. Na mabidi tunasema ni ma challenges. Challenges tunasema ni wafanya biashara katika soko fulani ambao hawajakubaliana na yule ambaye ni leader katika ile soko. Mfano kama Pepsi. Coca-Cola of course mtu ambaye tunasema ni mtu ambaye ni leader katika hii mambo ya soft drinks hapa, katika hizi soda. Lakini kuna challenge ya mtu ambaye haja accept ile position ambayo Coca-Cola nayo katika hili soko. Kwa huyo mtu ni challenge, mtu ambaye ninamchallenge kwamba anataka kuweza kumuondoa Coca-Cola katika ile nafasi. Asilimia kubwa huwa wanaumia pia muda mwingine. Ni lazima pia unavyo compete na mtu mwenye nguvu katika soko ambalo umeamua kuingia, of course ni lazima pia na wewe uweze kuwa vizuri kifedha. Uweze kuwa vizuri kifedha kwa sababu wanavyo wakipiga kitu, wakipiga bomu fulani, naona unapiga bomu fulani mbele za kuweza kuendana na wao, lakini kwa strategy nyingine tofauti, ili at least uweze kujiposition kwa namna fulani ambayo utawatikisa kidogo, ili uweze kujionyesha kwamba I want your position, na uweze kupata, ikiwezekana upate wateja wao, uweze kuwatoa wateja wao kule walete katika kampuni yako. Umeona ukiangalia makampuni kama Pepsi na yanacompete kwa sababu of course in terms of capital wako vizuri yote. Ndio maana wanashindana sana. Of course Pepsi anakuwa ni kama challenger sana. Na baada tukisema huyu ndio ni niche. Huyu ni kwamba ameingia katika soko labda la soft drinks. Akasema kwa kusema kweli mimi kwa mtaji wangu niliokuwa nao, huyu Coca-Cola, huyu Pepsi mimi siwawezi. Lakini kupitia hawa watu ngoja mimi nitafute kimpenyo kidogo ambacho kitanisaidia mimi kuweza kuonekana. Ndio unakuta hizi kampuni kama Jambo, Unakuta kuna kampuni mfano labda kama Azam zinajitokeza, wanatafuta mpenyo wao katika soko hilo hilo, kwamba okay, hawa watu ni wakubwa katika hili soko na wana capital ambao ni kubwa zaidi ya mimi, kwa hiyo siwezi nikacompete nao, kwa sababu nikicompete nao mwisho wa siku mimi ndo nitaumia. What I have to do ni kwamba niweze kutafuta mpenyo wangu kwa namna nyingine tofauti na hawa watu, tofauti na hawa tunasema ni magiant katika hili soko. Kwa unakuja na kimpenyo chako. Upo kwenye biashara ya uuzaji wa nguo, upo kwenye biashara ya uuzaji wa keki, upo kwenye biashara ya cosmetics. Kuna wakati kuna somo ambalo nadhani nimeelezea kwenye package ya sales and marketing, mambo ya utafutaji wa masoko, kwamba tofauti ya bidhaa au huduma yako inaweza kupatikana kwako na kwenye bidhaa yako. Kwa lazima uweze kuangalia vitu hivi, usiconsider tu kuangalia kwenye bidhaa, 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 hapana. Angalia vile vile kwenye bidhaa yako. Ukiona kwenye bidhaa yako unachemka, jiangalie wewe mwenyewe pia unaweza kuongeza kitu gani katika bidhaa yako in terms of kwenye provide service, ili uweze kuwa tofauti wako. Lakini kuna huyu anaitwa ni follower. Follower huyu ndio tunaweza tukamuita ni mfuata mkumbo. Mfuata mkumbo katika soko fulani ni yule ambaye ameingia katika soko.
Akamuona kuna leader, akaona kuna challenge, akaona kuna niche. Akajitafuta tafuta huzo tafuta tofauti, akasema bwana, mimi sasa hapa sina la kufanya. Na sioni utofauti wangu nitauweka wapi. Kwa hiyo kinachobaki ni nini? Ataanza kuiga wengine. Wenzake ametengeneza kitu fulani, atatengeneza. Na mara nyingi hawa followers hao wanatengeneza vitu ambavyo haviko katika quality ambayo ni nzuri sana. Of course kuna wengine ambao wajitokeza wakawa na capital nzuri, wakawa wanatengeneza vitu ambavyo vinafanana na hawa ambao ni ma challenger, ni ma leader na ma niche, lakini most of the time ma followers huwa hawakai kwa muda mrefu sana katika soko. Huwa inafika kipindi huwa wanapotea tu. Yaani na huo ni kawaida sana. Yaani bora huwa unafanyaga biashara kwa mkumbo mkumbo, most of the time kwamba watafanya biashara sawa, lakini itafika kipindi biashara itawashinda. Kwa sababu hawataweza tena kwenda sawa na wenzao wanavyoenda. Hawa ma challenger, hawa ma leader, hawa ma niche hawataweza kwenda nao tena sawa. Kwa hiyo itakachofanya nini? Watapotea kibiashara. Na wengi tupo katika upande huu wa ma followers. Tumeona rafiki yetu kaanzisha biashara na sisi tunaanzisha biashara. Umeomba biashara fulani inalipa, basi unao utaianzisha. Umepata kihela kidogo, ulisikia mtu fulani alifanya biashara fulani akafanikiwa, na unafanya. Yaani huo ni followers. Alafu ndio ukiulizwa kama mteja wako ni nani, haumjui mteja wako ni nani. Wewe ndugu yangu ni kama unajichimbia kaburi taratibu, kupoteza fedha ambazo tayari unazo. Sasa kuna faida gani za kuweza kuchagua mpenyo wako sokoni? Kuweza kuwa na kautofauti chako fulani katika soko ambalo unaweza kulichagua. Faida namba 1, unajiweka katika nafasi rahisi ya kupata wateja sahihi. Ukichagua mpenyo, ukasema kwamba mimi nafanya biashara kwa ajili ya watu fulani fulani dash dash kama nilivyoelezea mwanzoni, inakuwa ni rahisi sana kuweza kupata wateja sahihi katika biashara yako. Hiyo hakuna swali lolote na nimeshaelezea kwa undani zaidi. Namba 2, unafanya bidhaa au huduma yako kuonekana ya kitofauti. Unapotafuta mpenyo, ina maana vile vile unajitafutia nafasi ya kuweza kusikika katika ile soko ambalo inawezekana kuna competition kubwa. Kwa sababu ule tofauti ina maana watu wengi hawatakuwa nao, hata kama soko la competition. Lakini ule tofauti ambao utautafuta katika bidhaa yako utakurahisishia kazi kuweza kuonekana kwa watu wengine. Yaani lazima utaonekana tu. Ndio ile huwa napenda kutoa mfano kwamba kama kuna watu 1000 anakimbia alafu na mmoja amesimama, lazima ataonekana tu. Lakini wale 999 ambao wanakimbia ni ngumu sana kuweza kujua huyu nani na huyu nani, kwa sababu wote wanakimbia, labda tuchukulie mfano wanakimbia katika spidi moja. Ni ngumu sana kuweza ku identify yupi ni yupi. Lakini mtu akisimama inakuwa rahisi kuweza kumuona. Hiyo ndio tofauti yake, namna kuweza kujiposition katika soko, namna kuweza kujiposition katika soko. Na hii ndio tunasema kwamba ni mpenyo pia unakusaidia kwenye bidhaa kuweza kuonekana kwa haraka na kuonekana kitofauti zaidi, kwa sababu umeleta kitu ambacho watu wengi katika ile soko hawajakizoea. Namba 3, hautatumia gharama kubwa sana kufikisha ujumbe kwa watu sahihi juu ya bidhaa au huduma yako. Yaani kwenye marketing budget hautahangaika sana, kwa sababu utakapotoa tangazo moja kwa moja direct itawagusa wale watu ambao umeweza kuwalenga katika biashara yako. Tofauti na yule ambaye anasema biashara yangu ni kwa ajili ya kila mmoja, bidhaa yangu kwa ajili ya kila mmoja. Anatumia budget kubwa sana kuweza kufikia wale watu wake ambao ni sahihi, kwa sababu ataboroka kwanza kwenye matangazo, kwamba kwenye ile message ambayo ataideliver, anasema kwamba kwenye kuandika kama ni tangazo lazima ataboronga. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kuwashawishi wale watu kuweza kufanya maamuzi ya kununua bidhaa au huduma waliokuwa nayo. Lakini wewe ambaye tayari unajua mpenyo wako ni fulani, umewalenga watu fulani wenye matatizo fulani au wenye uhitaji fulani, unapotengeneza tangazo moja kwa moja utagusa ule uhitaji ambao wanao. Kwa hiyo utatumia gharama kubwa sana, kwa sababu tayari una kundi lako ambalo umeweza ambao umelilenga na umelifanyia uchunguzi kuona kwamba hao watu wanahitaji fulani ambao bado haujawatosheleza, au wanahitaji kitu fulani ambacho bado hawajapata kuweza kutoshelezwa zaidi. Na baadaye itakuwa ni rahisi kukuza brand yako kwa wepesi. Of course, kwa sababu sasa kujulikana na kuonekana ni simple sana sana brand iweze kuonekana. Unasema kwamba ukiwa na brand identity ambazo zina mfano kama website, logo, ukatumia mambo ya t-shirt, brochures na vitu vingine, lakini vile vikapresent utofauti au mpenyo wa biashara ambayo unaifanya, ni rahisi sana brand yako kuweza kukua, kwa sababu brand identity ndio vinasaidia kwenye kuwa na brand image, kwenye kutengeneza perception ya watu juu ya biashara yako. Ile watu wanapokuja katika biashara yako, unavyohudumia customer service, ndio vitu ambavyo vinajenga brand yako, kwa sababu brand ina comprise brand identity na brand image. Brand identity nimesema ni vitu ambavyo vinaonekana, ambavyo unaweza ukavitumia kwenye kubrand biashara yako, Lakini brand image is all about perception, attitude, fikra za watu juu ya biashara yako, fikra watu juu ya kile ambacho unakiprovide katika biashara yako. Kwa hiyo itakusaidia sana. Namba 5, utakuwa na washindani wachache wa kushindana nao sokoni. Of course, lengo la kuweza kutafuta mpenyo katika soko ni kwa ajili ya kuweza kupunguza competition ambayo tayari umekuta katika ile soko. Kuna maana kama sokoni kutoka na competition kubwa, ni rahisi kuweza kuuza kile ambacho unakuwa nacho, kwa sababu unakuwa na uwanja mpana wa kuweza kujidai kwa kile ambacho tayari unacho katika biashara yako. Na imani kuna vitu vingi ambavyo utakuwa umejifunza katika somo la siku ya leo, na ningependa kupata comment kutoka kwa kwamba umejifunza katika somo letu la siku ya leo na ni kitu gani kipi ambacho vile vile umeweza kukipata. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Nilikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, na Mungu akutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.